Mambo vipi, mambo ni aje mtazamaji wa IS TV? Leo tupo site na Gatuso Wanyanga ambaye tutapiga naye mastori tupate kujua mengi zaidi na mengi ambayo yanaendelea katika kitaa siku ya leo. Vipi hali?
Mimi niko poa.
Uko fresh kaka?
Namshukuru Mungu niko sawa.
Nyama mwingi.
O mano si soto ya kasi mapua imeziba, mapua imeziba naoma na kuambia haya majenzi haya.
Manini?
Majenzi yatatuacha hoi.
Kwa hiyo unajenga.
Najenga kwanza, si unajua tena mtu kukakaa bila njengo sio sawa.
Kwa hiyo unatuandalia kitu gani? Maana kuna watu ambao washaandaa kasri tayari. Wewe unatuandalia nini?
Si kasri ni za kwao. Mimi nani na mandaa chicha yangu pale ambao nitakaa mimi na wanangu pamoja na wake zangu.
Ndio. Kwa hiyo hutaki na wewe kuandaa kasri nyingine?
Sina wa muda baba. Acha waandaaji wa makasri wao wanaandaa tu makasri.
Ndio.
Sisi tuko hapa kuzaa tu.
Mko hapo kuzaa. Kwa hiyo sasa wale ambao wazai wanafanyaje?
Waandae makasri. Tutasha kuonana kwenye makasri ujauzito.
Hamna kitu. Sasa wewe labda ujauzito ni mipango ndugu yangu.
Ni mipango ya Mungu dinantoba bana bibi.
Ndio.
Mimi mabili. Mbonga nina basatu. Ukehesabu anga tele nef.
Neuf personnes mkifaransa.
Neuf personnes. Ndo niko nayo hapa.
Wenyewe
makasri tu. Na masho Kigoma.
Ndio. Bwana, tuanzie hapo kwenye show Kigoma. Kwanza show yao ulionaje?
Show yao ilikuwa nzuri, ilipendeza, wametetemeka kama Fisto Kalala Mayele. Kwa hiyo ilikuwa vizuri.
Walitetemekaje? Maana hapo sijaelewa.
Waliamsha amsha, yani waliweka vibe. Vibe ilikuwa sawa. Miembe pa wa Mungu.
Bwana, pole kwanza.
Nimeshapoa hivi, niko asebea kinywani hivi na pua zitoa hata sauti sawa.
Okay, sawa. Tuanzie hapa katika swala zima la performance iliyofanyika Kigoma. Unahisi ni kwa nini Nyagomeni alimtanguliza Feko Amada kule katika kuperform? Alimtanguliza yeye afu yeye akafuata. Unahisi ni kwa nini?
Siwezi nikajua. Siwezi nikajua ni kwa nini amenitanguliza. Siwezi nikajua. Swahili wapi?
Lakini kile kitendo ulikiona kipo sahihi kwa mtazamo wako?
Si ndo walivyopanga, kipo sahihi. Kipo sahihi, si kama mimi tu nilivyotangulizaga wasanii wangu kwenye show ya Baraka. Mimi nilikuwaga zangu napumzika, nikatanguliza wasanii wakutaniwa wana perform, mimi nikaja kuingia muda masaa 3.
Lakini Feko Amada sio msanii wa Nyagomeni.
Si yeye ni mwongeaji hovyo tu. Kwa hiyo nilishindwa kuelewa kama ni dancer, kama ni msanii, nalo uchi mbele wa yusungu. Nyagwa jenda huku naye huku. Eko ekelembe naye hivyo hivyo. Tuachane tu navyo, vitu vingine viko vile tu, ndo maisha ya watu wengine.
Ndio maisha ya watu wengine. Okay, sawa. Lakini kwa jinsi ambavyo ulivyoangalia pale ile show, unahisi nani alipeperusha watu kati ya Nyagomeni na Dogo Zuu?
Dogo Zuu ndo alipeperusha.
Alipeperusha.
Ngoma za Dogo Zuu zinajulikana kule.
Ndio.
Za Nyagomani wala toete. Tusidanganya, tusidanganya, tusidanda. Yeah?
Tusidanganyane.
Mchezo ka. Tusidanganyane. Tusigandanyane. Kusema kweli kabisa tusigandanyane, tusigandanya. Tusigandanya, Tusidanganyane.
Tusidanganyane. Sawa.
Tusigandanyane. Kusema kweli kabisa. Kama ile ngoma kwanza Bwana ni naye na natamba naye, kwa hiyo msisahau. Nani watu wameimba wengi. Nyago aliimba nini ambacho watu wameimba? Nyago ndo walitumika sana kupiga kelele sana kuliko mashabiki.
Ndio.
Walu yakana mu ienda kama msanii akienda kwenye show sauti inaendaka.
Kwa hiyo hapo kwenye kichwa tutafakari kwamba kuna utofauti kati ya show na kelele.
Mashabiki ndio wanapiga kelele, lakini wenyewe wasanii ndio walikuwa wanapiga makelele, mashabiki wako kimya.
Kwa hiyo hicho kitu kichwani mwako sasa una kitu gani ambacho unachokijenga ili mradi kesho kesho kutwa ili mziki hapa nyumbani uzidi kwenda vizuri na kwenda viral? Kitu gani ambacho umejifunza dhidi ya tukio hilo?
Nalipo ndana tafari vile twawano achi anawa. Umesema yeye mtangazaji. Nilikuwa na nimekoswa kila vioni sha yubu.
Nani ni socho jibia swali na shao.
Nasema hivi, sawa. Kulingana na namna ambavyo Dogo Zuu alivyopeperusha bendera kwa watu kuimba nyimbo zake, lakini Nyagomeni yeye watu hawakupokea nyimbo zake. Wewe kitu gani kinachokujenga kwenye akili yako zidi ya kukuza mziki wa hapa nyumbani pia na kazi zako pia ambazo unazifanya?
Ya ambacho kimenijenga mimi ni kwamba tujifunze kuwa hichi ambacho tunakifanya ni kazi ambazo zinatakiwa ziwe international. Kwa sababu unaonaga matukio wa kina Dadju wenyewe sasa waimbaji wakiwa kwenye performance hivi unakuta anaweka kidogo tu kakionjo tu.
Ndio. Ndio.
Lakini ambao wataimba wimbo wote kule shangwe na vigeregere ni mashabiki. Tunaona kina Diamond wanawatupia tu mpira, ambao watamaliza ngoma ni mashabiki.
Ndio.
Kwa hiyo tujifunze kuwa tunatengeneza vitu na sisi ambavyo vitakuwa international, ili tutakapofika sehemu tusipitie wakati ngumu. Unafika sehemu unaanza kujipodoa podoa. Mungu anatusamea tu, maana ni mengi maovu ambayo tunafanya hapa duniani.
Okay. Okay, sawa. Lakini kwa namna ambavyo Dogo Zuu alivyopeperusha bendera la goma lake lile la Bwana anaye na anatamba naye, unahisi ni kitu gani kingine ambacho kilipelea kwake akiwa kama msanii?
Mimi sikuona ambacho kimepelea, maana mimi niliona kabisa wamejituma sana. Wamejituma kama mmetama kumbo iPhone sasa na wabona na mwana wa ichi chiona watu wa mbesi vya 10 na mpila na maichi. Afanya kikumbuka kwetu kunapigwa vizuri. Yeah. Wabatega. Kwa fa kikumbuka iPhone hivi. Ya. Ndo anajiua kujiua ku stage.
Ndio.
Na ndo kilichopandisha bangi. Zile iPhone nilikuwa sijakumbuka.
Ndio.
iPhone ndo zilikuwa zinawapa bazimu.
Kwa hiyo wenyewe walikuwa wanapeperusha bendera huko akijua iPhone ipo nyuma.
Yaani akikumbuka iPhone yale hapo. Yaani akikumbuka tu iPhone. Ilikuwa iPhone.
Kwa hiyo tuseme pale alikuwa kufanya show ilikuwa inaenda
Yaani every mwana kubwa tu iPhone tu. Kwanza wangedondokaka. Dana lo era kabisa. Mwana kubwa tu iPhone. Abe sasa na mwana waboko lo mwendo abunani.
Ndio.
Jwa kwa moleka date ule tu. Permisha kuuzia nguo. Ba iye utako utakula bonani. Pele baliuze iba bimukumbu. Njo walivyokuwa nakumbuka kumbuka pale.
Okay.
Chibila iPhone chibi cha bala lola na chabalo bala wetu no nchelo twalopokela miachi ya shikalanyo. Ola nchele.
Kwa hiyo sasa hivi iPhone yao pia inatakiwa iwekewe sherehe. Kwako una kitu gani cha kuzungumza?
Waweke sherehe, si ndo mtoto ambaye amemzaa. Maana kuzaa brazi sio shughuli ndogo.
Ndio. Ndio.
Kuzaa inaomba kazi.
Okay.
Kuzaa inaomba kukaza. Kuzaa inaomba uwe na kifua.
Ndio.
Kuzaa inaomba uwe na sukuma. Kuzaa inaomba mapokezi mazuri.
Ndio.
Ya ili bado wana mwina na ndoa. Wa kwanza mwechi unu.
Okay.
Nenda napotea potea tu na hivyo watakuwa makigoma kaga kanosha siku chulo ni wewe kizazi cha dada kimefanya hivyo kwa sababu ya safari safari, ni uongo. Takuja kwa ni uongo.
Kwa tulifanikiwa kupiga story bwana ni Chiba Samaki anakuambia kwamba hii ni ndoa ya mara ya pili sasa hivi kutoka kwa Nyagomeni dhidi ya Dogo Zuu. Unasemaje hapo?
Ni ndoa mara pili. Hii ndoa ya pili hivi ndoa. Ya mara ya kwanza wameunga ndoa ikaja fika mpaka wapate mtoto. Hivi tena wameunga ndoa.
Mtoto amepatikana?
Hamna bado.
iPhone.
iPhone ndo mtoto. iPhone.
Bwana sawa. Na kwa namna ambavyo unavyoangalia ndoa yao dhidi ya miaka 5 inayokuja, una kitu gani cha kuwatabiria?
Mimi ambacho naweza nikuwatabiria ni kwamba wapate mafanikio wakiwa pamoja.
Okay.
Ili tuone pale patakapo vuja wakati mvua ikinyesha.
Ndio. Na vipi kuhusiana na wakina Afande Piano katika show yake ile? Kuna kitu ambacho kilifanyika pale kidogo kimeleta gumzo kwa watu. Baada ya Chino kuwa na perform pale, nadhani Nyagomeni ndio alianza kuperform kabla ya Chino, lakini Chino tukumuona akienda kumsupport Nyagomeni pale. Lakini baada ya Chino kuingia katika performance, Nyagomeni na kikosi kizima wakina Afande Piano waliingia. Sasa kile kitu kwako kinakutengenezea picha gani?
Si Chino ni msanii mkubwa kuzidi Nyagomani.
Ndio. Ndio.
Na tunavyomuelewaga Nyagomani mzee wa kujishobokesha.
Hawezi akakubali kuona Chino akiperform pale akose kuingiza zile gamboti pale. Ni lazima tu aingize. Na wale wengine wakina Fande Piano zile za blue zabo mliziona tiri myendo sabu tulube ishile tibile bikabi hata bikama ya mwana wa chenane nguo zimeshapatuka pasuka zote zimeshakuwa michirizi michirizi nyendele njire mwana yankengu. Hata suti yangu ikitoka mwikwenda ngwa ni rangi. Wanatuchekaga bure, sisi ni wasafi kuwazidi.
Ndio.
Na abadirishe mayo shilete balance. Unajua nguo za balance zilikuwa nguo za wakina mama walikuwa wanavaa humu mkambi yetu tokea zamani, balance chibile mayo ndio sushi bon ma ila matandele to beni.
Lakini ile ni wanadai kwamba ni brand.
Brand gani? Achonyeshe zingine za modela ya vile bona bamuida iba ba superstar ba umu. Superstar ete le fakolos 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 ino kila mara fakolos.
Fapalo si ndio nini mwana?
Fakolos si uchafu uchafu.
Lugha gani hiyo?
Nikisema fakolos ni katerba ambako kanavuma mtani kwetu. Huyo yule fakolos hujua na mikeleti. Michirizi michirizi imejichora chora huko miguuni. Ukiona unaambiwa tu ole fakolos, problem hivi.
Bwana.
Tayo wichi lama uta mapema.
Ndio.
Hata ukikwambia obe oshile ole, ukiona tu obe oshile ole, ujue unasamuka hivi. Ulioga lakini ukupaka mafuta.
Okay.
Na maana waoto akabisa, ujue hivyo unasamuka sana.
Okay. Sawa. Lakini sasa hivi pia Dogo Zuu amekuwa akizungumziwa sana mtaani na watu wakiwa na kuna kauli ambayo alitoa kwamba watu hawajielewi ndio maana wanamzungumzia sana na watu wanamzungumzia kwa mabaya. Wewe kwako unahisi kwa nini watu wanamzungumzia hivyo?
Na kwa nini aseme watu hawajielewi? Ndio maana ina maana anazungumzia mwingine mtu ambaye hajielewi. Ukiona mtu anasema eti watu hawajielewi ndio maana ananizungumzia, ina maana na wewe ambao unazungumziwa haujielewi. Na Wafaransa walisema on répond une imbécile en silence.
Eh?
On répond une imbécile en silence.
Maana yake?
Eh?
Maana yake?
Jibu la mjinga linatoka tu kimya kimya.
Ndio. Kwa labda kwa ushauri wako wewe, kwa yale maneno ambayo walikuwa watu wanamtupia, kwa ushauri wako angetakiwa kufanya kitu gani labda?
Ya tulizane tu wabe imabela buka halya. Anaweka kama maziwa juju nini? Si atulie pale. Hivi iko nashinda kujielewa kama yeye ni machikonjo. Iko nashinda kujielewa kama iko mbunyumba. Mpaka ende anasema sema ovyo kwenye mitandao, atulize maziwa chini pale. Akituliza maziwa chini pale, kila mtu atasema iko mbunyumba. Akiwa mwongeaji ongeaji ovyo kama ropokaji. Mbona ndio anaongea, nompika makofi na uwezo wa kupiga hata makofi. Nina uwezo.
Ndio. Lakini wewe si Nyagomeni atakufumua.
Awana, iwa jimu chilivotonda chichai mpaka Nyago anipige. Awana.
Kwa Nyagozi akakupiga.
Ikavunja vunja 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 vunja. Hata yawa brother, umenizarawe. Awana. Mtaani kule naitwa Mandonga kule.
Mtu kazi. Wewe unamudu Nyago.
Na mudwe ubetoto chane rupari binalo ntume nalo mama kibisomele chabisatwa aita aita anubi. Mimi sipenda michezo kabisa.
Okay. Okay, sawa. Na watu wanamzungumzia dhidi ya kuweka kasri lake public sana, akidai kwamba watu kuna sehemu ambayo hawezi wakafika ambazo yeye amefika. Ndio inakuwa sababu.
Hatuwezi tukafika 14. Si ndio ambako amefika. Basi amefika wapi? Kutembelea sehemu au kufika sehemu sio kwamba umefika ile sehemu unakuwa mkazi wa ile sehemu.
Ndio.
Nyumbani kwako kupo tu. Na kuna sehemu zingine watu hawawezi wakafika, hatuwezi tukafika 14. Jana jana 14 kuko nini?
Ndio.
Ana wifi ni na wifi. Ana video ni na video. Abe amwa ketapi dogo babu tapi. Abe amwa ko plafond babachi naweka.
Ndio.
Nifike kwako. Kufanya nina fridge, wewe ina fridge.
Bwana, lakini yeye kuna siku leo kule kwamba atanunua friji bwana.
Atanunua sasa baada ya kuiona kwako. Nina fridge wewe tana. Wanakunywa kunywa maji tu ambayo ametamatama. Wanunue friji. Hey, hey. Bado chebela mi wochile yani. Peti uko na mai yabie, nikamwambia ni ya bomba.
Natoka tu mfriji. Ah, kwa Nyago Man tulikunywa maji yenye iko moto moto. Yeah, acha ni ya makere hii. Bomba ya makere.
Eh bwana, unyama mwingi sana. Na pia una kitu gani ambacho unaweza kuwashauri dhidi ya maisha yao halisi wanaoishi kwenye ndoa yao?
Ya nitaki kuambia kuwa ndoa iko hivyo gisi wanavyoshika ndoa. Ndoa ni kitu ambacho kinatengeneza heshima.
Ndio.
Kinatengeneza hekima na kinatengeneza mafunzo kutoka kwa watoto wetu sisi.
Ndio.
Ndio ndoa. Sasa ndoa, ukiweka ndoa kuwa kitega uchumi cha mitandao, hata mitandao nayo itaweka ndoa yako kuwa kitega uchumi chao mitandao. Kwa sababu gani niseme hivi? Unaona, ukiingia online kwenye mitandao kule unatazamwa na watu wengi, na sio kila mtu ambaye anampenda mtu. Kwa hiyo maelfu ya watu, kuna 500 ambayo inakupenda na kuna 500 ambayo haikupendi. Ukiwa unaweka kitu chako kwenye mitandao, ndoa, maana ndoa bro ni siri, ni kitu ambacho kiko ndani ya siri. Ukiweka ndoa yako nje bwanje tibili babe ali kupitia tu comportement ya kimitandao, baada ya mizozo yao tutajua, kwa sababu ndoa yao wameiweka kuwa kama likayabo. Na sisi ni wasomi, tunazoea maisha. Endapo tukiona ukimya wa Nyago Man na Dogo Zuu kwenye mitandao, huyu anaposti vya kwake, huyu anaposti vya kwake, tutaelewa kuwa hao wamevurugana hivi. Kipindi ndio inakuwaga inahitaji muyavuruge ndani, muyajenge ndani. Acha tuone kasri yao ambao wameijenga kwenye tafiki. Maana ndoa za kwenye mitandao bro, uko abantu baluwechu bo masa and dolari ana ba myako yansi. Sa tulea.
Bwana, mimi nimeshukuru sana kwa ushauri wako ambao umewapa bwana. Na neno moja kwa watu ambao wanakutazama muda huu, na kitu gani cha kuambia?
Ambacho naweza nikaambia wanaotutazama kuwa Mungu awabariki na tunawapenda sana. Ambaye haja subscribe, hajagusa alama ya kengele, basi aguse ili mradi wa kwanza kupata vipindi vyetu. Na nimezidi kuwasihi sana kuwa kazi zinakuja, mtuesikize kwanza, bado tunamalizia kujenga jenga chicha zetu hizo ambazo tutakuwa najificha hamo. Kwa hiyo tukimaliza machicha tutakuja na kazi zetu mipya mipya, na kuna ambao watakaa kimya tu.
Bwana, nimependa sana. Bwana, mimi niseme kwa leo acha tuishi hapa. Huyo ni Gatuso Wanyanga, nadhani kuna mengi ambayo wameyazungumza hapo, umeyasikia. Na pia kama itakuwa ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, hakikisha umesubscribe, umeshare, umelike na kucomment. Nyuma ya kamera si mwingine nipo na KZ Creative.
IS TV.